Ya kwamba wale ambao ni wenye sifa ya unafiki, ambao wamedanganya katika imani kwa kutumia maneno na kutumia vitendo, lakini kiitikadi moyoni ikawa mtu yuko vingine kuliko vile anavyosema na anavyofanya. Tukataja wenye sifa za unafiki katika sifa zao, tumetaja mbili tatu, lakini tukaitaja na sifa hii, wa idha duu ila Allahi. Sasa unataka kujicheck nafsi yako, je, mimi imani yangu ni ya kweli au ina wasiwasi? Sifa za wanafiki wanapoitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Je, huku kuitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndo wapi? Kuna lifti ambayo ukibonyeza utaweka nambari fulani ukufikishe mpaka kwenye arshi upate kufika kwa Mwenyezi Mungu? La, haijakusudiwa hivyo. Wa idha duu ila Allah, wanapoitwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu ni pale wanapoitwa kwenda kwenye Qur'ani, ambayo Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na wanapoitwa kwenda kwa mtume wake. Wapi? Maka, Madina? Hapana, hakuna haja ya pasipoti wala visa. Wanapoitwa kwenda kwenye maamuzi ya mtume, alipotumia maneno au alipotumia vitendo au alipokubali jambo wakati uhai wake, asilitoe makosa. Na Muislamu asipotumia mtume kasema na asipotumia Mwenyezi Mungu kasema, unataka atumie nini zaidi ya mambo hayo? Mambo ambayo mtume kataja waziwazi, taraktu fikum amraini, nimebakisha kwenu mambo mawili, ma intamassaktum, mambo mawili ambayo nyinyi mkishikamana nayo mimi nakataa, lan tadhillu baadi, kwamba hamtopotea kabisa baada ya kuondoka mie duniani. Hamna haja ya kuja kaburini kwangu kutaka kunifuata, kutaka kuniamsha. Mimi sina uwezo tena wa kusema na nyinyi katika amri, fanya au wacha. Nikilala pahala pale itabaki yale yale nilipoyatamka wakati mnaletewa wahai, yale yale, kwa sababu aliyenipa maneno hayo pako pahala alinambia, alyauma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu hii ya Uislamu imekamilika. Kwa kuwa imekamilika mtume alipokuwa hai, basi baada ya mauti yake usije ukasikiliza maneno kuna mtu kaambiwa na mtume usingizini, waambie watu wakifanya hivi watapata hivi, waambie watu kama hawakufanya hivi watapata hivi. Itakuwa uongo na itakuwa Allahu jalla jalaluhu hakuikamilisha dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Maneno haya Myahudi yamemwemeza, akadiriki kumwambia mmoja katika masahaba, yalaiti aya kama hii ingeteremka kwenye kitabu chetu, kwa hakika tungeifaharia sana na tungetamba katika ardhi, maana asingekuwa na nafasi yoyote kukichezea chombo cha Mwenyezi Mungu akataka kupenyeza kitu pale, asingepata nafasi. Lakini katika Taurat na Injil kulikuwa na mwanya, watu wamechezea, wameharibu, wametia uchafu chungu nzima, na wakatudhanisha kwamba hayo ni dini, na tukakubali bwana. Wakishatwambia tu Mungu kasema hivi na hivi na hivi, tukakubali bwana. Lakini nyinyi bwana, kuna kufuli imefungwa, kuna seal imetiwa kwenye dini yenu, kitu ambacho ni cha kuringia sana hicho. Tena Mwenyezi Mungu ameifunga kwa mambo haya jumla, akmaltu ad-dinu qad akmala Allah, kitu kiitacho dini Mwenyezi Mungu amekamilisha. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu. Al-amru thani Atamma Allahu lislama, Mwenyezi Mungu ameutimiza Uislamu, ameukamilisha na akautimiza. Katika maneno kama haya, ya Rabbi, hivi kweli anapatikana Muislamu anakuwa mpumbavu, anakuwa bado mjinga, anakuwa nadhani kwamba anayo nafasi katika dini ya Mwenyezi Mungu ya kumtaja shekhe wake, ya kumtaja imamu wake, ya kukitaja kikundi chake kwamba nacho kimesema hivi. Katika mambo haya mawili, akmaltu wa atmamtu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. La tatu, baada ya kukamilishwa na kutimizwa, waradhitu. Man alladhi radhiya? Allah. Huyo alioridhia ni nani jamaa? Usiokafikiri ni mwalimu wako wa skuli hivyo. Madam karidhia mwalimu wako basi una wasiwasi. Usiokadhani aliyeridhia ni baba yako, ukasema kwamba madhali baba yangu ameridhia basi. Usiokadhani aliyoridhia mama yako, usiokadhani alioridhia ni mfalme aliyekutawalia au raisi aliyekutawalia, ukasema madhali mfalme wangu, madhali raisi wangu ameridhia hili, sina wasiwasi. Aliyeridhia huwa Allahu jalla jalaluhu, ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika jambo lake, ndiye ambaye ameridhia. Alladhi radhiya huwa Allah. Tizama maneno matatu hayo. Sijui Muislamu kwa nini anabaki kuwa mkaidi katika aya hii. Labda hatujaiendea deep bado kuitazama vile uzito wake ulivyo. Alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiridhia, ayu shay'in alislama radhiya Allahu, ameridhia Mwenyezi Mungu lana, kwetu sisi, alislama, Uislamu kuwa ni dini sahihi, haina makosa, imetimia, imekamilishwa. Sasa ukitaka kujijua una imani sawasawa au itabidi uanze upya kazi, ni pale ulipoitwa kwenda kwenye Qur'ani, ukaitwa kwenda kwenye kauli ya Mtume, halafu ukapuuza na ukaanza kuwataja watu ambao kwako ukawaona muhimu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko Mtume. Wewe unajihesabu ni nani? Nani utakuwa wewe? Mwenyezi Mungu anasema basi, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'riduna, tahamaki kikundi miongoni mwao wanapuuza. Na wakati huo wanapuuza, lakini washajua maamuzi yatakuwa mabaya upande wao. Alama nyingine ya imani yako kama ni kweli au uongo, wa indama yad'u dai, na wakati anapoita muhitaji liljihadi fi sabilillah, kuwaita Waislamu, jamani, Uislamu unaelemewa, wataka kupiganiwa. Wa badhli lanfusi, na lazima nafsi zitoke za watu washiriki kwenda pahala fulani. Wa alamwal, na vile vile mali zao zitoke. Anapoita muhitaji katika wito huo, yusibuhumu adhaaru, utaona wenye imani ambazo sizo alizotaka Mwenyezi Mungu aaminiwe na waja wake, wanapatwa hapa na kiwewe, wanapatwa na fadhaa, wanapatwa na kuemewa. Wayaghshahum ljubnu, na hapo tena uoga unawagubika. Kuwagubika uoga wenyewe, Mwenyezi Mungu amesema taduru ayunuhum, macho yao huanza kuzunguka duara. Kalladhi Kama yule ambaye yughsha alaihi min almauti, pamegubikwa juu yake jambo la mauti. Utadhania mtu amefikwa na sakarati lmauti, maana wakati huo anakuwa mtu macho yake yanaona mambo ya akhira. Kalladhi yughsha alaihi min almauti, kwa hakika utawaona watu hawa yaalifuna almunkarati, wanayalea na kuyafuga na kuyaandika hata vitabu mambo ambayo yanachukiza katika sheria ya dini. Wa yakrahuna taati, na kwa upande wa pili wanachukia taa, wanalea na kufuga na kupendana yachukizayo, lakini taa ya Mwenyezi Mungu wanaichukia. Isitoshe, wayakbidhuna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Utafikiri mtu yuko kwenye makoongwa, amefungwa, mkono wake umepelekwa shingoni na kafungwa. Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika, usiufanye mkono wako kama uliozongoreshwa katika shingo yako, kwa maana ya ubakhili, kwa maana ya choyo, kwa maana ya roho mbaya, kwa maana ya kujitosheleza nafsi yako mwenyewe bila ya kutupa macho ukaangalia Waislamu wana hali gani, wale wanyonge wanyonge. Kwa hivyo sifa ya imani kuharibika inaharibika pale mtu anapozuia mkono wake. Wayakbidhuna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Ukijiona mgumu mgumu wa kutoa, jifahamu kwamba kuna upungufu katika imani, au umefika katika stage ya point ya zero. Katika 100% ni kwamba unasota kwenye zero, hujaondoka bado. Hata kama unaswali namna gani, hata kama umefunga saumu namna gani, madhali mkono hawendi. Ibada hii imetanguliziwa imani. Kama mtu hana imani hawezi kuitekeleza ibada hii, au itakuwa anaifanya hali ya kuwa hajaifahamu ni ibada ya namna gani na ina malengo namna gani. Yatakaofahamu kwanza ile imani alhaqiqi, imani ya hakika ni nini?